Nikiri moja, tuna tatizo Ngorongoro, na tatizo kubwa kuliko yote ni ukiukwaji wa haki za binadamu.
Ni kilio cha wakazi wa Ngorongoro ambao kwa sehemu kubwa ni jamii ya Wamasai, huku wengine wakiwalalamikia askari wa hifadhi kuwapiga wakazi ambao wamekataa kwenda Msomera.
Nipiga huku chini huku mapajani, wamepiga sana sana tu. Nimeenda siku kadhaa, yani sina kazi yani sitembei hata karibu na ile mti pale, siwezi kutembea.
Kadhia hizi ziliwafanya wakazi wa Ngorongoro kuandamana mwezi Agosti mwaka jana, na serikali ikajitokeza hadharani ikitoa ahadi kemkem ikiwemo kurejeshwa kwa huduma za kijamii.
La nne muhimu zaidi, hataki kusikia kabisa kwamba huduma za msingi za wananchi wanaoishi Ngorongoro zimesitishwa kwa namna yoyote ile.
Mwaka umepita sasa tangu maandamano hayo ya kudai haki. Bado wakazi wa Ngorongoro wanalia, kilio ni kile kile.
Kwa mfano zahanati ya Esere, yani paa lote yani imetoboka, maana ilikuwa ni zahanati ya zamani. Yani mvua ikinyesha sasa hivi yanavuja, haijafanyiwa ukarabati, na shule ya msingi hawajafanyiwa ukarabati wa aina yoyote.
Tumeambiwa mtakarabatiwa, mtapewa ruhusa ya kukarabati maeneo, na leo bado kwa ukarabati haujaonekana kwamba ni kwa sababu gani. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mwenyekiti wa kijiji, nimejitahidi sana kufuatilia vibali, lakini majibu yake hatuna.
Kunyooshewa kidole kwa mamlaka ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro NCAA ndiyo kumeifanya Land Dwellers kuzungumza na mamlaka hiyo. Hamisi Dambaya ambaye ni kaimu meneja uhusiano kutoka NCAA anaanza kwa kutoa ufafanuzi juu ya utekelezaji wa maagizo ya serikali ikiwemo kurejeshwa kwa huduma za kijamii.
Asante sana. Kama itakumbukwa kwamba halmashauri ya wilaya Ngorongoro ndio mwajibikaji mkubwa wa utoaji wa huduma za jamii, kwa mfano shule, zahanati na vitu vingine. Kwa hiyo mamlaka kama mamlaka inachokifanya ni kwamba mara nyingi panapotokea watu wa halmashauri wanataka kuja kufanya huo ukarabati, wanakuja wanaomba vibali na wanaruhusiwa, wanakuja kufanya hivyo, na hakuna huduma ambazo tunaweza kusema kwamba za moja kwa moja ambazo mamlaka inazifanya bila kushirikiana na halmashauri. Kwa hiyo ni vema pia ukawasiliana na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro, nadhani anaweza akakujibu masuala yote kuhusiana na huduma za msingi kama vile shule, hospitali, zahanati na namna ambavyo wametekeleza maagizo haya.
Tuzungumzie hivyo vibali ambavyo unavizungumzia wewe. Kwa mfano, wananchi wa kata ya Nainokanoka wanakumbana na ugumu kupata vibali kutoka mamlaka.
Kama unaelewa ndugu yangu, ni kwamba mwananchi hawezi kuomba kibali cha kujenga shule. Yaani ni hivyo vitu vinafanyika chini ya usimamizi wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro. Sasa mwananchi ana mamlaka gani ambayo anaweza akaamua aombe akarekebishe zahanati au shule? Kwa hiyo sisi ambao wanaokuja kutuomba vibali ni halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro ambao ndio wanawajibika katika urekebishaji wa hiyo miundombinu, kwa sababu shule, zahanati, hospitali na miundombinu mingine inasimamiwa na mamlaka tofauti tofauti. Kwa mfano, ishu za maji utakutana na RUWASA, ishu za barabara utakutana na TARURA, lakini ishu za shule na zile zinazowajibika kwa TAMISEMI wanaowajibika ni TAMISEMI. Kwa hiyo ukisema kwamba wananchi wanalalamika kuwa hawapewi vibali kwa ajili ya ukarabati wa shule, hilo jambo si sahihi, kwa sababu mwananchi hawezi akakarabati shule yeye bila kupitia mamlaka husika ambazo ni shule husika, zahanati husika ama hospitali husika.
Wanaozungumza hayo wengine ni viongozi wa vijiji wenye viti. Ina maana unataka kusema kwamba uongozi wa shule ama viongozi wa shule wameshindwa kuomba hivyo vibali?
Kama kuna watu ambao ni viongozi na wanasema hivyo, maana yake ni wao ndio wameshindwa kufuata huo utaratibu ambao wanaujua, lakini utaratibu unajulikana. Mwalimu mkuu atawasiliana na mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, mpaka wilaya, basi mambo yanatekelezwa. Lakini kama kuna kiongozi ambaye anasema kwamba hapati ushirikiano, na maana yeye ameshindwa kutimiza tu wajibu wake na wala sio mamlaka.
Tugeukie suala la wananchi wa Ngorongoro kwa wale ambao wanamiliki magari kulipa shilingi za Kitanzania 118,000. Wananchi wanahoji wakazi wa Ngorongoro kwa nini wanalipa hiyo fedha wakati wao ni wakazi wa mule na ni wahifadhi wa asili, ni sehemu ya hifadhi.
Labda niseme tu kwamba kama kuna mtu anahoji matumizi ya kodi zinatumikaje, bila shaka mnaona shule zinajengwa, si ndio? Hospitali zinajengwa, si ndio? Fedha ambazo mamlaka inakusanya zote zinakusanywa, zinakwenda serikalini kwa ajili ya matumizi ya serikali. Kwa hiyo mtu akihoji matumizi ya kodi zinatumikaje, maana yake ni kwamba anapaswa tuanze sasa kutoa elimu ya kodi kwamba unapolipa kodi kwenye serikali ndio inasaidia kutoa huduma hizo, kwa mfano kulipia ada wanafunzi, kufanya nini, sijui kujenga miundombinu mbalimbali. Hayo yote yanapatikana kutokana na hizo kodi ambazo zinalipwa na serikali.
Kwa mujibu wa wakazi wa Ngorongoro, wanakumbana na adha ya uvunjifu au ukiukwaji wa haki za binadamu. Askari wa hifadhi wanawapiga wakazi wa Ngorongoro, hasa wale ambao wamekataa ama wamesema wao hawaendi Msomera. Kwanza, kama mamlaka mnalizungumziaje swala hili? Na je, kuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa dhidi ya askari hao wa hifadhi ambao wanawapiga wananchi ama wanakiuka haki zao?
Kama kuna askari wamefanya hivyo, bila shaka wahusika wakaripoti polisi, hatua zitachukuliwa.
Unawaambia nini askari wa hifadhi ambao wana tabia hiyo ya kuwapiga na kuwanyanyasa wakazi wa Ngorongoro? Kwa mfano, kuna mmoja alikuwa anapigwa, anaambiwa kwa nini umemkaidi Mama Samia? Kwa nini hujakubali kwenda Msomera?
Ngoja nikwambie kitu, kama serikali, kama mamlaka ingekuwa inatumia nguvu kuhamisha watu walioko kwenye hifadhi, maana yake tusingekuwa tunafanya hili zoezi kwa hiari. Ina maana washamaliza watu wote kutoka ndani ya hifadhi na tukawapeleka Msomera. Suala la watu kuhamia la Msomera ni la hiari na hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kupigwa, na uhakika wa 100% katika hilo ninalosema. Lakini pia nina uhakika kwamba hata wewe unajua uone hali halisi, usizungumze kutoka huko ulipo kwamba kuna watu wanapigwa na nini. No, hakuna watu wanaopigwa na hakuna watu ambao wanalazimishwa. Zoezi lile limefanyika kwa hiari na litaendelea kufanyika kwa hiari kama ambavyo utaratibu na mamlaka za serikali unatuambia tufanye kwa hiari.
Kuna baadhi ya familia wanandoa, kwa mfano mume amekubali kwenda lakini mke amesema yeye hawezi kwenda Msomera, ama mke amekubali kwenda mume amesema anasalia Ngorongoro. Kwa hawa ambao wamebaki Ngorongoro, nyumba zao zimevunjwa, huku wengine wakiwa hawana mahali pa kwenda, pengine mnawazingatia vipi hawa ambao wamebaki?
Ndugu yangu, wewe kama ni mwandishi wa habari usizungumzie jumla jumla, yaani zungumzia kwa mifano. Familia ya mzee Juma Bakari Saidi kavunjiwa nyumba yake, mke kaondoka, kaachwa pale. Kwa hiyo kama una ushahidi tuletee, tufanyie kazi.
Zipo familia za namna hiyo ambazo zimekumbana na kadhia hiyo, ndoa zimevunjika, tumefanya nao mahojiano.
Ndio tuletee majina kwamba huyu kafanyiwa hiki, huyu kafanyiwa hiki, kafanyiwa. Yaani tukizungumza jumla jumla, kuna watu, kuna watu, kuna watu, unakuwa kama sio mwandishi wa habari ambaye kwamba mwandishi wa habari unatakiwa unasikiliza, unakuwa na fact. Ukija kwangu unakuja kwa facts.
Kwa hiyo kwa kauli yako ni kwamba hakuna kitendo kama hicho, hakuna familia ambazo zimekumbana na kadhia hiyo.
Nimekwambia lete fact, jina, kijiji na sehemu anayoishi. Yaani hatuwezi kuzungumza jumla jumla ya kuzungumzia watu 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 watu, maana yake watu. Yaani lete fact kwamba huyu mtu sehemu fulani, kijiji fulani, kafanyiwa kitu fulani. Yaani hivyo tunaweza tukahojiana kitaaluma zaidi, ndugu yangu.
Wakazi wa Ngorongoro ambao jamii kubwa ni Wamasai wanasema kuwa kuondoka huko kuelekea Msomera sio kwa hiari, na hii inatokana na kuzuiliwa kwa huduma za kijamii ambazo mpaka sasa wanalalamikia kwamba hazijarejeshwa.
Huduma gani zimezuiliwa?
Kuna huduma ambazo zimezuiliwa, kwa mfano huduma ya mama na mtoto na baadhi ya huduma zingine ambazo wananchi wanalazimika kusafiri kuelekea hadi Karatu kufuata hizo huduma.
Pata muda uje eneo la hifadhi ya Ngorongoro tutembee kwa pamoja katika hospitali, alafu uje unionyeshe hizo huduma ambazo zimezuiliwa.
Maeneo ya malisho ambayo yanatumika na wafugaji ama jamii ya watu wa Ngorongoro yamechomwa, kwa mfano Olduvai. Kwa nini mamlaka inachoma maeneo hayo? Maana ndio yanategemewa na wafugaji hawa.
Kwa mujibu wa taratibu za ndani ya hifadhi, kila kinachofanyika mara nyingi huwa kinashirikisha jamii zenyewe, na kila kinachofanyika huwa kinafanyika kwa pamoja, kwa sababu kama ulivyosema awali kwamba na wao ni wahifadhi. Kwa hiyo mara nyingi kila kinachofanyika kinafanyika kwa pamoja. Kwa hiyo sikubaliani na wewe kwamba kuna sehemu zimechomwa bila ushirikiano wao. Labda kile kile nilichokwambia awali, kama una ushahidi wa huyo mwananchi ambaye anasema kwamba pamefanyika hicho kitu au mtendaji wa kijiji bila wao kushirikishwa, tafadhali karibu uleta huo ushahidi.
Nataka kufahamu sababu za kuchoma maeneo hayo, kwa sababu anayelalamika ama wanaolalamika ni wananchi.
Huyo mwananchi alalamika atakuwa sio mhifadhi. Kama mhifadhi anajua kwa nini kuna wakati moto unachoma.
Nadhani ingekuwa ni nafasi yako sasa kama mamlaka kutoa elimu kwa wananchi, pengine wengine hawana uelewa kwa nini maeneo hayo yanachomwa.
Nitaitoa elimu hiyo ikiwa wewe utakuja Ngorongoro ili nikuelimishe vizuri na maeneo ambayo yamechomwa, kwa nini pamechomwa, tuonyeshane, alafu ndio utaweza kufanya kipindi kizuri zaidi.
Nikushukuru sana kwa majibu hayo na pia nikutakie wakati mwema.
Karibu sana.
Naam, hayo yalikuwa ni mahojiano na kaimu meneja uhusiano kutoka mamlaka ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro NCAA Hamisi Dambaya, akitoa ufafanuzi juu ya madai yaliyotolewa na wakazi wa Ngorongoro kuhusu kutotekelezwa kwa maagizo ya serikali, ikiwa imepita mwaka mmoja sasa tangu kufanyike kwa maandamano Ngorongoro. Hadi wakati mwingine, niseme kwa heri kwa sasa.